Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira IRUWASA inawakumbusha wateja wake na wadau wa maji kuwa muda wa kulipa bili za maji za mwezi Juni ni kabla ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa fedha 2019-2020. Mteja hupaswi kuanza mwaka mpya wa fedha ukiwa na deni. Lipa bili yako ya huduma mapema ili kuiwezesha IRUWASA kukuhudumia ipasavyo. Epuka kusitishiwa huduma ya maji. Lipa bili yako leo. Vilevile IRUWASA inawakaribisha wateja wake wote waliokatiwa maji kutokana na madeni ili kurudishiwa maji kwa kulipa sehemu ya deni na kiasi kitakachobaki kitaingiwa makubaliano ya kulipa kidogo kidogo. IRUWASA inawashukuru sana wateja wake kwa kuiunga mkono katika kipindi chote cha mwaka huu unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kumbuka kulipa bili yako leo.
Utendaji na ni kikao muhimu kwa ustawi wa wananchi wetu, kwa ustawi wa wilaya yetu na halmashauri yetu, lakini pia ni kikao muhimu katika mchango wa kukuza ustawi kwa taifa letu. Na kwa sababu ni kikao ambacho tumeendelea kukaa mara kwa mara na kuna mambo ambayo tumeendelea kupeana, kuna mambo ambayo tumeendelea kuagizana, na hivyo basi ni vizuri kuendelea kufanya tathmini, kuangalia yale ambayo tunaagizana, yale ambayo yaliwekwa katika mikataba ile na viongozi wa kitaifa, na sisi tukaelekezwa na mkuu wetu wa mkoa na mimi nikawashukia kuona kama tunasonga au bado tuko pale pale au tumefika hatua gani. Kama mnavyojua, swala la lishe limekuwa ni tatizo mtambuka katika taifa, na miongoni mwa mikoa ambayo ina tatizo hili kwa kiwango kikubwa ni pamoja na mkoa wetu wa Iringa, na sisi wilaya Kilolo tukiwemo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama watumishi wenye dhamana ya kusaidia tatizo hili kulifanya kwa weledi, kulifanya ifasaha, kulifanya kwa nguvu zetu zote kuhakikisha hili tatizo tunalipunguza. Tatizo la lishe linaweza likachukuliwa kama ni tatizo la kawaida, lakini ni tatizo hatari katika kukuza uchumi wa nchi na katika sekta mbalimbali kama hivyo kiafya na kiusalama, sababu linaenda kutupunguzia nguvu ya watu ambao watatusaidia katika mambo mbalimbali, katika kufikiria. Maana tunapokuwa na wadumavu wengi, tunapokuwa na watu wenye matatizo ya lishe wengi, tunakosa madaktari wazuri, tunakosa mainjinia wazuri, tunakosa washauri wazuri, tunakosa wataalamu wazuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa kupewa kipaumbele cha pekee ili kuhakikisha tunalipunguza kama sio kulitokomeza kabisa. Kwa hiyo niendelee sasa kumwomba mkurugenzi na ofisi yako vile vyote ambavyo vinatakiwa vitekelezwe, kama ni kugharamia kila mtoto apate 1000, kama ni kugharamia gharama zile za watu kwenda site na vitu vingine vyote, na wataalamu kuwezeshwa katika kujengewa uwezo na mambo mengine, basi ni vyema kabisa hili jambo likapewa kipaumbele cha pekee kama vile ambavyo tunatoa kipaumbele katika ukusanyaji wa mapato. Sababu hatuwezi kuwa tunakusanya mapato wakati wananchi wetu bado wana matatizo ya kufikiri. Kwa maana tunaweza kuwa tunakusanya hela nyingi, lakini unakuta namna ya kuziallocate, namna ya kuzitumia na mambo mengine tunakwama. Kumbe humo ndani tuna wadumavu wa nini? Tuna tatizo la udumavu. Kwa hiyo lipeni kipaumbele ili tuweze kulisaidia taifa. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Na sisi wale ambao tumepewa kazi hii tuifanye kwa moyo wetu wote kuhakikisha kwamba tunaleta thamani katika Katika kazi yetu, kila mmoja raha ya kufanya kazi ni kuona kwamba kitu unachokisimamia kinaleta matokeo ambayo yana sound mbele ya umma, ndio unajivunia. Lakini unapokuwa katika eneo lako unafanya kazi tangu umeajiriwa, haujawahi hata kusikika, basi hakika una sababu ya kujitathmini na kuangalia au kujipanga upya kwamba hiki ninachokifanya inawezekana kuna shida, mimi nakosea. Wewe uko elimu, wilaya inakuwa ya mwisho. Wewe uko sijui afya, matatizo, sijui wewe uko whatever, maendeleo, makelele. Lakini ukiwa katika hizo idara, elimu tunafanya vizuri, afya tunafanya vizuri, maendeleo ya jamii tunafanya vizuri, sijui pale ndo unapojipima kweli, mimi ni kama nikusomeshwa na serikali nilisomeshwa au na wazazi nilisomeshwa, na sasa nimerudi kutoa mchango wangu kwa taifa langu, na kwa maana hiyo kwa pamoja tutalijenga taifa hili. Na najua natambua tulipokuwa mwaka 2015 katika swala la lishe, inawezekana tumesogea mbele, lakini lengo ni kutokomeza kabisa swala la udumavu na swala la lishe. Na nawaamini na nawategemea sana kwamba katika hili tukiendelea kufanya kazi pamoja kwa kuzingatia taratibu zote na maelekezo yote, naamini kabisa wana Kilolo, watumishi wa Kilolo wengi wako smart, tutatoka hapa tulipo na miaka michache ijayo, na hakika tutaondokana kama sio kupunguza swala hili la lishe. Kwa nini tuendelee kuwa na matatizo ya lishe, ndugu zangu? Mboga za majani za kutosha, tuna matunda ya kutosha, tuna wanga wa kutosha, tuna kila aina ambacho kinastahili kujenga mwili. Kwa hiyo tu ni matatizo tu ambayo pengine yalikosewa tangu zamani, sasa kuyarekebisha yatachukua muda. Sasa tusikubali kuanzia sasa hivi kuendelea na haya matatizo. Kama ni matatizo ya kuwatunza wazazi au wamama wajawazito wanapokuwa na ujauzito, wale sekta ya afya, wataalamu wa afya, tuendelee sasa kuzingatia hizo taratibu na wale wamama kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu zote. Kama ni wazazi, ni walezi, tuendelee kutoa elimu basi watoto wakue katika zile siku 1000 wakiwa wametunzwa kwa utaratibu ule ambao unashauriwa kitaalamu, ili tubaki kuendelea kuhangaika na lile tatizo la zamani wakati tumezuia sasa hili tatizo kuendelea kukua kuanzia hapa kuendelea mbele. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwachukulia muda wenu mwingi. Ninashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuangalia tathmini ya kikao hiki cha lishe katika wilaya yetu ya Kilolo na halmashauri yetu hii ya Kilolo. Mimi wito wangu ndo huo, nimewaambia fanyeni kazi kwa kutambua kwamba nyie mnatakiwa sana katika kujenga taifa hili Tanzania, na kila mmoja akifanya kazi katika nafasi yake vizuri, basi moja kwa moja tutaendelea kupata maendeleo, kwa sababu maendeleo tayari tumeshayapata kwa kiwango kikubwa. Tumeshatoka pale tulipokuwa tumeganda, tumesogea hatua moja mbele zaidi nzuri, lakini bado tunayo kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kusogea mbele zaidi katika hatua nzuri katika kuhakikisha kwamba tunajenga Kilolo yetu vizuri. Kwa kusema hayo machache, basi nakushukuru sana katibu tawala kwa kuweza kusimamia kikao hiki na mkurugenzi. Basi yote ambayo mtakubaliana hapa ni vizuri mkarudi kwenda kuyatekeleza. Ukiweza kutekeleza maelekezo ndipo unapoweza kubadilisha thamani ya kazi yako. Lakini leo unaagizwa hiki, si kesho hujafanya, kesho kutwa hujafanya, hatuwezi kusonga mbele. Kwa hiyo chapitieni line by line, maagizo agizo moja baada ya jingine, halafu mkurugenzi, kama ni fedha zipo zinatakiwa kutoa, nendeni mkatoe. Mbona tumekusanya hela za kutosha, mapato tumekusanya zaidi ya 100%. Kwa hiyo kama ni hela basi zipelekwe huko ili tuweze kufanikisha na huu mkataba tuweze kufikia yale malengo ya ule mkataba ambao ulitolewa na waziri wa TAMISEMI ambaye naye alikabidhiwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kusema haya machache, nawashukuru sana na watakia kikao chema. Mungu awabariki sana. Sasa mbaneni huyu anayetakiwa kutoa hela atoe hizo fedha.
Kama ni mdau aliahidi kutoa kusaidia eneo fulani, mbaneni atoe hiyo sehemu ili tuweze kujikwamua hapa sehemu tuliyokwama. Nafikiri nimeongea. Lishe ni aibu. Tatizo la lishe ni aibu kwenye wilaya yetu ya Kilolo. Sasa kuna chakula kingi, kuna mboga nyingi, kuna matunda mengi, kuna hali ya hewa ya kulima vizuri. Yaani kwa nini tuendelee kuwa wadumavu wa akili? Haiwezekani, ni jambo la kupiga vita hili jambo. Kwa hiyo kama kuna sehemu tulijikwaa huko nyuma, nimesema huku mbele tusiruhusu tena hilo tatizo. Nchi inaenda vizuri, kazi zote zinafanyika vizuri. Hebu tumsaidie rais wetu jamani. Wewe tumie ile kipaji chako, tumsaidie rais kazi zake, kazi za taifa, kazi za wananchi. Maana yeye yuko kule, wewe ukifanya kwenye lishe ndo yeye. Wewe ukifanya sio kwenye afya ndo yeye. Wewe ukifanya kwenye elimu ndo yeye. Mimi nikifanya kwenye wilaya yangu ndo rais. Na tukifanya hivi kwa pamoja, ndani ya miaka 5 mingine hii nchi itakuwa na matatizo machache sana ambayo itakuwa tu sasa ni ya kuzibaziwa tu viraka. Basi. Kwa hiyo naombeni sana tuendelee kuchapa kazi ili tuweze kutoa hizi changamoto ambazo ni changamoto ndogo ndogo tu za kiufundi tu hizi. Sawa ndugu zangu. Basi mimi naomba niwaage, nitawaachia dasi mtaendelea naye. Alafu inshallah Mungu akipenda. Sawa? Kikao kingine ni robo gani? Mwaka. Mwezi wa saba. Si kesho kutwa. Msisahau kutualika hivi. Sasa tutakuja kupitia laini kwa laini, neno kwa neno, kuangalia kama kweli huo viashiria bado mmeganda hapo hapo au mmesogea. Sawa watoto wangu, wadogo zangu, kaka zangu, Baba Askofu katuongelea ongelea kule kanisani bwana.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.